Kimbia na tutakwenda kwa spidi na somo letu fupi linalosema kupokea vazi la sifa badala ya roho nzito zilizobeba aibu.
Amen. Yes. Amen.
Kupokea vazi la sifa badala ya roho nzito zilizobeba aibu.
Oh yes.
Amen.
Kitabu cha Isaya sura ile ya 61 na mstari wa 3, naomba tusome.
Kitabu cha Isaya sura ya 61 na mstari wa 3.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ehe.
Kuagizia hao walio katika Sayuni.
Rudia tena.
Kitabu cha Isaya sura ya 61 na mstari wake wa 3.
Ehe. Ndiyo.
Ninarudi kwa jina lake Yesu.
Soma.
Kuagizia hao waliao katika Sayuni.
Kuagizia hao wanaolia katika Sayuni
wapewe taji ya maua,
wapewe taji ya maua
badala ya majivu,
badala ya majivu,
mafuta ya furaha
na mafuta ya furaha badala ya maombolezo,
badala ya maombolezo, vazi la sifa,
vazi la sifa
badala ya roho nzito,
badala ya roho nzito.
Yes.
Kupokea vazi la sifa badala ya roho nzito.
Amen.
Bwana Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi atusaidie sana.
Amina sana.
Tokea Jumapili, Mwenyezi Mungu alitupa mamlaka na maelekezo maalum ya kuingia katika maombi, ambayo ni ya kushughulikia roho za aibu.
Sawa. Amen. Yes. Amina.
Mwaka huu 2025.
Sawa.
Kati ya mambo ambayo unapaswa kuyapiga vita usiku na mchana.
Amen.
Unapokesha, katika kuomba, unapofunga, katika kuomba, unapokuwa katika ibada mbalimbali, kumbuka kuilani roho ya aibu.
Sawa. Ehe. Oh yes. Yes. Ndio. Amina.
Wamekuwa wakikuaibisha miaka yote, lakini mwaka huu wamekwisha kufeli.
Amen.
Kama utayafata maelekezo ambayo Bwana Yesu Mungu mkuu ameyatoa.
Oho. Amina. Yes.
Kupewa vazi lenye sifa nzuri badala
Yes.
ya roho nzito zinazosababisha aibu.
Amina. Yes.
Kila mmoja anapambana usiku na mchana kuondoa aibu kwenye maisha yake.
Ni kweli.
Fanya biashara anataka aondoe aibu ya umaskini.
Oh yes.
Mfanya kazi yoyote, mwenye taaluma yoyote, anapambana kuondoa roho ya aibu katika familia.
Amen. Oh yes. Amina. Yes.
Shetani anatafuta kuaibisha familia zetu, lakini hatafanikiwa mwaka huu.
Ni kweli. Amina.
Kwa sababu tumechukua hatua ya kupambana naye kupitia maombi ya aina zote.
Oho. Ndio. Amen.
Vazi la Kristo.
Oh yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Leo tuna ibada maalum ya kugusa vazi la Kristo na kuchovya mguu kwenye mafuta matakatifu ili kufungua ukurasa mpya wa majira mapya yanayoambatana na matokeo mapya.
Asante Bwana Yesu. Amen. Amina. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kugusa vazi la Kristo na kufungua ukurasa wa majira mapya.
Yes. Amina.
Bwana Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi atusaidie sana.
Amen.
Funuo sura ile ya 3 na mstari wa 18, naomba tusome.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 18, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Nakupa shauri.
Ninakupa ushauri.
Ununue kwangu Iliyosafishwa kwa moto,
ili ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
upate kuwa tajiri,
ili upate kuwa tajiri,
na mavazi meupe upate kuvaa,
na mavazi meupe ili upate kuvaa,
aibu ya uchi wako isionekane,
aibu ya uchi wako isionekane,
na dawa ya macho ya kujipaka macho yako
na dawa ya macho yako ya kujipaka ili uweze kuona.
upate kuona.
Ndiyo, hapo hapo.
Mstari wa 19.
Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Bado tunaona Yesu Kristo kupitia Yohana wa Ufunuo akionesha umuhimu wa kuondoa roho ya aibu kwenye maisha yako, kwa sababu ya wale maadui wanaokuvua mavazi yako kwa nguvu.
Ehe. Amen. Amina.
Ndoto za kuota ukiwa uchi zinaonesha hatima ya aibu ambayo maadui wamekupangia.
Oh yes. Kabisa kabisa. Ni kweli.
Sema amen.
Amen.
Ndiyo, kwa maana ukiisha kuota ndoto ya namna hiyo, ingia katika maombi ya kumwambia Yesu, aibu hii wanayonitakia haitanipata.
Yes. Amen. Yesu. Amina.
Wanataka niwe uchi, wanataka nibakie mtupu, ili aibu ya maisha yangu ipate kuonekana, lakini hawatafanikiwa.
Ndio. Yes. Amina.
Kama ni magonjwa ya aibu wanataka kunipa, yale yasiyotamkika mbele za macho ya watu, Yesu uwarudishie wenyewe.
Oh yes. Ndio. Amina.
Yapo magonjwa ya aibu.
Yapo.
HIV si ugonjwa unaweza kujitangazia kila mahali,
Ni kweli. Hawezi.
na hata unapofariki kwa ugonjwa huo, hauwezi kutamkwa hadharani.
Oh yes. Kabisa kabisa kabisa.
Kwa nini? Ni magonjwa ya aibu.
Aibu. Yes.
Magonjwa ya zinaa yanawafanya watu wengi hata hospitali wanaogopa kwenda kujitibia, kwa sababu ni magonjwa ya aibu.
Sawa. Ni kweli kabisa. Aibu. Yes.
Shetani amekusudia kukuaibisha, kukuzalilisha.
Ndio.
Roka juu, sema hatafanikiwa.
Hatofanikiwa.
Piga sauti, sema aibu ya aina yoyote waliopanga kuniletea katika maisha yangu, piga sauti, sema naivua na kuwavika wenyewe.
Aibu ya aina yoyote waliopanga kuniletea katika maisha yangu, naivua na kuwavika wenyewe.
Ongeza sauti, sema hawatafanikiwa.
Hawatofanikiwa.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa nuru halisi.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa nuru halisi.
Kitabu cha Luka sura ya 15 na mstari wa 11. Tusome.
Kitabu cha Luka sura ya 15 na mstari wake wa 11.
Ndio.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Ehe. Ehe.
Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu yangu ya mali inayoniangukia.
Ndio. Baba,
Akawagawia vitu vyake.
Ndio.
Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
Ehe. Ndio. Ehe.
Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji.
Ehe.
Mstari wa 15. Akaenda akashikamana na wenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio.
Mstari wa 16. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe.
Msaidie,
Wala
Mstari wa 16.
msaidie kidogo. Ehe.
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
Ndio. Ehe.
Mstari wa 17. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mstari wa 18. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye Kama mmoja wa watumishi wako.
Ehe. Ndio. Ehe. Kabisa.
Mstari wa 20. Akaondoka akaenda kwa babaye.
Ndio.
Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma.
Ndio.
Akaenda mbio akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Ndio.
Mstari wa 21. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Baba yangu, Nimekosea sana juu ya mbingu na mbele yako
sana. Sistahili kuitwa mwana wako tena.
Sina sifa tena za kuwa mwana wako.
Ndio. Mstari wa 22. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi.
Ndio. Leteni upesi lile vazi ambalo ni bora, ili akavikwe.
lililo bora mkamvike, Yes.
Wana wawili, watoto wawili wa baba mmoja.
Yes. Amen. Oh yes.
Namba 2.
Amen.
Mwezi wa pili.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Mtu huyu hakuwa na watoto watatu wala wanne. Alikuwa na watoto wawili tu.
Wawili. Yes.
Mkubwa alikuwa amejifunza hekima kutoka kwa baba yake.
Amen.
Na utulivu wa kumheshimu baba yake.
Oh yes.
Mdogo ambaye ndiyo wa pili, akashawishiwa na wapambe.
Sawa.
Baba yako ni tajiri. Mwambie akugawie ule utajiri.
Hapo.
Kwanza ana masharti masharti. Nyumbani kwake ni ibada kila wakati. Na masharti. Masaa ya kurudi nyumbani. Ana masharti. Nguo huku zinauzwa nguo za design tofauti tofauti. Lakini ninyi anawashonea mavazi ya kishamba.
Yes.
Wengine tunakwenda na wakati. Tunavaa mlegezo.
Wewe.
Tunaenda na wakati. Tunavaa mitindo ya kisasa. Lakini ninyi mnashonewa vituko vituko. Kwa sababu baba yenu ni mtu wa sala sala, maombi maombi, sadaka sadaka, kanisani kanisani, kila wakati.
Hapo. Wapambe.
Wewe mwambie akugawie utajiri wako ili ukaenjoy maisha.
Wewe.
Uache kulindwa lindwa.
Hapo.
Uache kupewa masharti masharti ya kuvaa nguo. Uvae kama unavyotaka.
Yes.
Washauri wabovu.
Amina.
Wanakushauri wakuondoe kwenye neema, wakupeleke kwenye laana.
Oh, yes.
Baba aliposikia mtoto ni mdogo, hii akili kapata wapi?
Ndio. Wapi?
Kuja kuomba utajiri, agawiwe sehemu ya mali, akajitegemee.
Ndio.
Akili bado ni changa, uwezo bado ni mdogo.
Changa. Yes.
Anayemshauri ni nani?
Nani?
Mimi nikishindana naye nitajikuta nimekwisha kumlaani.
Yes.
Ni mtoto aelewi ni nini.
Ndio.
Akamgawia. Akamwambia tusije tukakwaruzana.
Oh, yes.
Utaniwekea hata sumu kwenye chakula.
Oh, yes.
Ni bora nikupe kama unavyotaka. Wewe ni damu yangu.
Yes.
Siwezi kukukataa. Ni mtoto wangu.
Oh yes.
Maadamu umeona ni haki yako nikugawie sehemu ya mali ya kwako nakupa.
Oh yes.
Akampa.
Yes.
Washauri wa kukuondoa mahali pazuri wanakupeleka mahali pabaya.
Washauri. Yes.
Hata shetani ndicho alichokifanya kumtoa Adamu kwenye bustani alikowekwa na Mungu mwenyewe.
Yes. Ndio. Oh yes.
Anamwambia huyu Mungu hayuko sawa sawa. Anawapangia mzunguke tu hapa mashariki mwa Edeni. Edeni ni kubwa.
Kubwa.
Mungetoka hata na huko nje mkaangalia angalie hali ya hewa.
Hapo. Yes.
Huyu Mungu anawatinga tu, anawaweka hapa.
Alafu muda wote ye mwenyewe ni binafsi. Anakuja tu mwenyewe kila inapofika wakati wa jua kupunga, anakuja kuwatembelea tembelea tu ye mwenyewe.
Hapo.
Anapita tu kila mahali kama bosi nki Adamu, hapa leo imekwendaje?
Yes.
Yaani yeye tu ndio mtu ambaye mna access ya kuwasiliana naye. Watu wengine wote amewazuia.
Oh yes.
Huko nje ndio kuna neema. Huko nje ninyi mkitoka mtafanana na Mungu.
Wewe. Hapo.
Macho yenu yatafunguka, mtapata akili.
Hapo. Mshauri.
Washauri wabaya.
Oh yes. Yes.
Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni.
Amina.
Mjanja mjanja. Na mwendo wa nyoka siku zote, hana nyayo, haachi alama.
Yes. Hapo.
Akitembea simba akitembea utakuta nyayo.
Sawa.
Chui akitembea, tembo utakuta nyayo.
Ni kweli.
Mwanadamu akitembea utakuta nyayo, hatua zake.
Ndio.
Lakini nyoka akipita sehemu huwezi kujua ni nyoka amepita.
Hawezi.
Mwendo wa nyoka juu ya miamba, huwezi kujua kama kuna joka linakaa hapa.
Oh yes. Huwezi.
Sema amina ya radi.
Amen.
Na hiyo ndio siri watu wengi wamefichwa.
Ndio.
Shetani anapokujilia ili akuondoe kwenye uwepo wa Mungu, huwezi kuona hata mchoro wa njia zake alikotoka.
Sawa. Kabisa kabisa.
Unaona kama vile na yeye ni mtu wa ndani mle mle, kumbe amekuja.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Kanyimwa miguu, kwa hiyo anatembea, hawezi kuacha alama ya mapito yake mahali popote. Hana kishindo. Umsikia amekuja.
Umsikii.
Ruka juu, sema atapondwa na kufa.
Atapondwa na kufa.
Ndio maana huyu jamaa hukumu yake sio ya kukatwa kichwa, ni kupondwa kabisa.
Ndio. Wewe. Yes.
Kwa sababu ukimuotea ukajua yuko hapo, ponda kichwa wewe, manake ukichelewa anakumeza.
Yes.
Simba unaweza kukabiliana naye, na ukionesha ukatunisha misuli ukamfata simba, anakimbia.
Ndio. Ni kweli.
Lakini sio nyoka.
Hapo. Yes.
Nyoka akikuona anaanza kufata kutafuta miguu yako akugonge.
Kabisa kabisa.
Ana uhakika na sumu yake. Akikupiga jino moja tu sumu inasafiri na kumaliza.
Kabisa.
Alafu anaanza kukupaka mate ya kumeze.
Oh yes. Yes. Yes.
Nyoka ana uhakika wa kukuangusha hata kama angali mdogo.
Ni kweli.
Hata hawezi kukumeza na ukubwa wako, lakini ili mradi umeanguka tu. Umekufa tu, Sumu yake imekujeruhi.
Anaweza. Yes.
Piga sauti, sema namponda kichwa.
Namponda kichwa.
Nasema lipuka vizuri, sema nampasua kichwa.
Nampasua kichwa. Yes.
Unapoota usingizini nyoka, manake Mungu anakuambia shetani anakuja kwako, lakini anakuja kwa njia ambayo usiyoweza kuijua.
Sawa.
Hutaona mapito, utasikia kishindo.
Oh yes.
Inawezekana ni rafiki lakini ndio nyoka.
Huyo huyo.
Inawezekana ni mume akawa ndio nyoka. Inawezekana ni jirani akawa ndio nyoka.
Oh yes.
Sema amina ya radi.
Amen.
Piga sauti, sema ninamponda kichwa kabisa.
Ninamponda kichwa kabisa.
Kwa nini anatakiwa kupondwa kichwa? Ni mwerevu. Ana akili pana.
Oh yes.
Ana uwezo wa kukuangalia akabuni na namna ya kukuangusha.
Kabisa kabisa kabisa.
Wewe uelewi, unahangaika tu nyoka huyu, lakini yeye ameshaangalia na ameshapanga na jinsi atakavyokuangusha.
Oh yes.
Kichwani yuko vizuri.
Yes.
Kichwa.
Sawa.
Anabuni.
Yes.
Anawaza.
Ndio.
Anapanga mabaya usiku na mchana kwa ajili yako. Kila akikuangalia anafikiria namna ya kukuua.
Oh yes.
Namna ya kukuangusha.
Mabaya.
Namna ya kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu.
Mabaya.
Namna ya kukutoa mahali sahihi na kukupeleka mahali ambapo sio sahihi.
Ndio.
Na Waswahili wanasema mkataa pema pabaya panamwita.
Oh yes.
Usikubali kuondolewa kwenye uwepo wa Mungu.
Amina.
Shetani alipofanikiwa kumuondoa Adamu, hakumuondoa akiwa amevaa.
Hapana.
Alimuondoa akiwa uchi.
Kabisa kabisa.
Wanyama.
Oh yes.
Jamaa anakuja kushtukia nguo hamna.
Hamna.
Weko Mungu anakuja kutembea kama ilivyo desturi yake, madhabahu inayotembea.
Oh yes.
Mungu na desturi yake kuwatembelea wanadamu. Anamkuta jamaa yuko uchi wa mnyama.
Oh yes. Yes. Yes.
Adamu naye aliposikia Mungu anatembea, akajificha.
Yes.
Ndio mahali ufundi ulikuanzia.
Amina.
Wa kushona nguo.
Hapo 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 hapo.
Nani alimfundisha? Nani alimpa Adamu ufundi? Alimfundisha kushona nguo.
Oh yes.
Biblia inasema akajishonea majani.
Amina.
Nguo za majani.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Piga tena amina ya radi.
Amen.
Mungu alipoona pamoja na jitihada zake za kujishonea, hawezi kuficha aibu ambayo imeshaonekana.
Sawa.
Ilimbidi Mungu atumie ufundi wake wa kutengeneza vazi lingine.
Amina.
Lakini namna ya kumrudisha Adamu mahali alikoondolewa pema ilikuwa ni vigumu.
Oh yes. Oh yes.
Akatolewa nje.
Nje.
Kama ilivyo desturi ya shetani.
Ndio.
Kwamba ana desturi ya kutengeneza matatizo ya kujirudia rudia.
Hapo.
Akawafuata na watoto wa Adamu wakiwa ibadani.
Vile vile. Yes.
Sema amina ya raha.
Amina.
Wamepangiwa ibada, wako sahihi kabisa kumfanyia Bwana ibada.
Sawa.
Ikafata akatangulia Abeli, sadaka yake ikakubaliwa. Amekuja Kaini, sadaka yake ikakataliwa.
Yes. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Wakati huo kila mmoja ameshajua ibada yake iliyokubaliwa imekubaliwa, iliyokataliwa imekataliwa.
Amina.
Kumbe shetani ameshamuingia Kaini.
Tayari.
Akamuondoa Abeli kwenye uwepo wa Mungu, kwenye uso wa Mungu.
Oh yes. Oh yes.
Akamwambia tutoke hapa twende nje uwandani.
Nje.
Ile kukubali kuondoka tu pale kwenye uso wa Mungu. Akaenda akamuulia kule nje.
Nje.
Kifo kikafanyika.
Nje.
Unaona?
Yes. Yes. Yes.
Tukio la kumuondoa Adamu, Mungu aliizuia kifo.
Sawa. Amen.
Lakini yale matatizo ya kujirudia, yalipokuja zamu ya watoto wake, kifo kilimchukua.
Oh yes. Amen.
Manake tukio la mwisho lilikuwa mbaya kuliko lile la kwanza.
Amina.
Adui akipata nafasi kuja kwenye maisha yako, kwenye kizazi chako mara ya pili,
Yes. Sawa.
matukio atakayokuja nayo yatakuwa mabaya kuliko yale ya kwanza.
Oh yes.
Ambayo yalikuwa kwenye zamu yako.
Oh yes.
Ndio maana ukipata nafasi ya kumshughulikia adui kwenye zamu yako, shughulika naye, malizana naye mapema.
Amen. Amen.
Ukimwacha ikifika kwenye zamu ya watoto wako, hata waachia pumzi, anawamaliza moja kwa moja.
Ndio. Ndio. Yes.
Anawamaliza mara moja kwa moja.
Ndio.
Sema amen.
Amina.
Kwenye hii zamu ambayo Mungu amekupa, zamu ya kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwasi.
Sawa.
Shughulika na watesi wako kikamilifu.
Oh, oh. Yes.
Ukisikia ni kufunga, funga kikamilifu.
Amina.
Ukisikia ni kuomba, omba kikamilifu.
Amen.
Ukisikia kuna tukio linakwenda kufanyika, usijaribu kulinganisha linganisha ibada.
Ndio.
Sema hii ndio inayonifaa.
Oh.
Hii ndio inayonifaa.
Amina.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amen.
Piga amina ambayo ni nzuri na Yesu akubariki.
Amina, amina, amina.
Unaona mara ya pili Kaini anamuondoa, shetani anamuingia Kaini.
Yes.
Kama vile alivyomuingia mwanamke kamuondoa Adamu.
Sasa amemuingia mtoto akamuondoa mtoto mwenzake katika familia.
Oh yes. Amen.
Na hakumwachia pumzi.
Amina.
Akammaliza moja kwa moja.
Oh yes.
Piga sauti, sema hatamalizika mtu yoyote.
Hatamalizika mtu yoyote.
Hebu sema yoyote ambaye shetani amepanga kumwingia mtu wa pili ili kuniondoa mahali sahihi na kunipeleka mahali ambapo sio sahihi.
Yoyote ambaye shetani amepanga kumwingia mtu wa pili ili kuniondoa mahali sahihi kunipeleka ambapo sio sahihi.
Ruka juu, sema na mpasua vipande vipande.
Nampasua vipande vipande.
Piga sauti, sema na msambaratisha vipande vipande.
Sambaratisha vipande vipande.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa neno la Yesu.
Kwa jina la nani? Yeye?
Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa neno la Yesu.
Lazima uelewe. Mungu anapokupa nafasi ya kumshughulikia adui yako, shughulika naye kikamilifu.
Oh yes. Amina.
Alipompaka mafuta Sauli ili kumuondoa Agagi na wa Amaleki, aliposhindwa tu, Mungu alihamisha upako akampa Daudi.
Ehe. Oh yes.
Asema wewe umeshindwa, sasa nampa nani? Daudi.
Amina.
Na yeye Sauli aliporudi kwa Samueli, Samueli alichukua upanga akasema, wewe umeshindwa kumchinja Agagi, sasa nitamchinja kwa mikono yangu.
Sawa. Hapo. Amen.
Akamfyeka, akamkatilia mbali.
Oh yes.
Kwa sababu adui ni adui tu.
Ndio.
Adui hawezi kugeuka kuwa malaika.
Kabisa kabisa kabisa.
Adui hawezi kugeuka, shetani hawezi kugeuka kuwa malaika.
Amen.
Shetani, ibilisi ni ibilisi.
Amina.
Na hatima yake ni jehanamu ya moto. Hakuna hata siku moja ataokoka ageuke kuwa malaika.
Oh yes.
Ukiona amejigeuza kuwa malaika, anataka kukushawishi akuingize kwenye 18 zake.
Kabisa kabisa kabisa.
Adui ni adui.
Amen.
Ukipewa nafasi ya kumshughulikia, shughulika naye kikamilifu.
Oh.
Kwa sababu amekukosa kosa wewe, ndio alitaka akutafune ukiwa mbichi mbichi. Hautaki kuniitikia. Alitaka akutafune wewe ukiwa mbichi mbichi.
Oh yes.
Yesu amekuokoa kukapona chupu chupu.
Oh yes.
Sasa akikupa nafasi wewe ya kumshughulikia, shughulika naye jumla jumla.
Oh. Ay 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 ay.
Oh, wangapi wako tayari tushughulike na watesi wao jumla jumla leo?
Tupo tayari.
Leo kaji usema washughulikiwe jumla jumla.
Washughulikiwe jumla jumla.
Piga sauti, sema washughulikiwe kikamilifu.
Washughulikiwe kikamilifu.
Kwa damu ya nani?
Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa neno la Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa neno la Yesu.
Kwa jina la nani? Aliyepanga kukuaibisha ni lazima aibu zake zimfamie na atakufa kifo cha aibu.
Yoyote Ehe. Tangazo.
Hujaelewa. Nasema hivi, atakufa kifo cha nini?
Cha aibu.
Tulimuona Yuda Iskarioti, mipango aliyokuwa amepanga kumwangamiza Yesu haikufanikiwa.
Oh yes. Kabisa kabisa.
Alitaka Kristo afe kwa aibu, lakini Kristo hakufa kwa aibu.
Oh yes.
Kwa sababu kifo ni kile kile.
Kile kile.
Lakini ni nani mwamba alitoka baada ya siku 3 kaburini?
Oh, oh. Ni Kristo Yesu.
Ni Yesu. Ni Kristo peke yake.
Amen.
Yuda alijinyonga mwenyewe na akafa akiwa anajuta.
Amina.
Na alifanya makosa kuisaliti damu isiyokuwa na hatia.
Ndio.
Akashika kamba akaenda kujinyonga. Kifo cha laana.
Oh yes.
Kifo cha aibu.
Aibu.
Piga sauti, sema na kikataa.
Na kikataa.
Lipuka, sema na wageuzia maadui zangu.
Wageuzia maadui zangu.
Wote waliokupangia ufe kwa aibu mwaka huu, wao ndio utakwenda kwenye mazishi yao kabla hawajaja kwako.
Oh. Tangazo, tangazo, tangazo. Oh.
Watajinyonga kwa kamba zao wenyewe.
Amen.
Nasema watajikaanga kwa mafuta yao wenyewe.
Amina.
Lile kaburi walilokuchimbia ndio watakaloingia.
Lile lile.
Shimo walilokuchimbia watadumbukia wenyewe.
Amina.
Jeneza walilokuandalia wataingia wenyewe.
Wewe.
Tarehe waliokupangia ndio hiyo hiyo itakayowapata wenyewe.
Ruka juu, sema na iwe hivyo.
Na iwe hivyo.
Piga sauti, sema imekuwa, imekuwa.
Imekuwa, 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 imekuwa. Alafu chapa, chapa, chapa. Hapana tia saini. Hakikisha unatia wino mzito. Ongeza makofi mazito. Chapa, chapa, chapa.
Piga sauti, sema nakataa mwisho wa aibu.
Nakataa mwisho wa aibu.
Ongeza sauti, sema nakataa hatima ya aibu.
Nakataa hatima ya aibu.
Ongeza tena, sema nakataa kifo cha aibu.
Nakataa kifo cha aibu.
Kwangu mimi na watoto wangu.
Kwangu mimi na watoto wangu.
Sema namrudishia aliyenipangia mipango yake, itaanza naye mwenyewe na kizazi chake.
Namrudishia aliyenipangia mipango yake na kizazi chake.
Ongeza sauti, sema imekuwa.
Imekuwa. Oho. Yes.
Ongeza nyingine, sema imekwisha kuwa.
Imekwisha kuwa.
Lipuka kama radi, sema imekuwa.
Imekuwa. Hapana, hapana. Kule gorofani, kule gorofani. Chapa, chapa, chapa. Yes.
Wakamshawishi mtoto yule, naye akaingia kwenye 18 zao.
Oh yes.
Kila sikio la mtu wako wa karibu ambalo limewekwa wakfu, limeandaliwa kusikiliza ya nje zaidi ya ya ndani, kuanzia leo tunaligeuza kwa jina la Yesu Kristo.
Lolote. Ndio. Amen.
Masikio ya watoto wako yanayotakiwa kusikiliza maelekezo kutoka kwako hawatasikia tena maelekezo kutoka kwa mtu mwingine yoyote.
Ndio. Oh yes. Amina.
Walifanikiwa kuteka sikio la Adamu, wakamtoa Edeni, akajikuta yuko uchi.
Yes. Nje.
Wakafanikiwa kuteka sikio la Abeli, pamoja na kutoa sadaka nzuri, wakafanikiwa kumwangamiza.
Oh yes. Oh yes.
Mungu alitakase sikio lako, aliweke wakfu kwa ajili ya kumsikia yeye maelekezo yake na kumsikiliza mpakwa mafuta wake, kumsikiliza Roho Mtakatifu, ili usiende kinyume na mapenzi ya Mungu, usiondolewe kwenye kusudi la Mungu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Piga sauti, sema napokea.
Napokea.
Inua sauti ya juu zaidi, sema imekuwa.
Imekuwa. Oh.
Ogopa sana kama mke wako akitegwa sikio na shetani, atakuwa anapokea maelekezo kutoka pande ya pili, kambi ya pili.
Sawa. Hapo hapo. Kabisa kabisa. Oh yes.
Mtoto wako akitegwa sikio kwenye kambi ya pili, atakuwa anapokea maelekezo yaliyo kinyume na maelekezo yaliyo ndani ya nyumba yako, na hayo ni ya kuleta uharibifu.
Ndio. Yes. Kinyume. Ndio.
Sema amen.
Amina.
Rafiki yako, mtu wako wa karibu, mtu wa hatima yako, sikio lake likishawekwa wakfu kusikiliza maneno mabaya, ujue yatamgeuza na yatamuondoa kwenye maisha yako.
Sawa. Ndio. Oh yes. Kabisa kabisa kabisa.
Hebu sema kila sikio la mtu sahihi katika maisha yangu, piga sauti, sema nalikomboa.
Kila sikio la mtu sahihi katika maisha yangu nalikomboa,
Piga sauti, sema nalirejesha.
nalirejesha, atanisikiliza mimi.
Atanisikiliza mimi. Maandiko anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye.
Ndio. Amina.
Inua sauti, sema watanisikiliza.
Watanisikiliza.
Ninaligeuza sikio la kukusikiliza kuanzia sasa.
Amen.
Aliyeandaliwa kukupinga kuanzia leo namrudisha mahali sahihi.
Aje
Aliyeandaliwa kukusaliti kuanzia leo namrejesha mahali sahihi.
arejeshwe.
Aliyeandaliwa kukugeuka kuanzia leo ninamrejesha kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amen.
Atabakia na agizo lile lile ambalo Mungu amemtuma nalo kwenye maisha yako.
Lile lile. Amina.
Piga sauti, sema imekuwa.
Imekuwa. Oh. Yes.
Uko tayari uanze kusikilizwa kuanzia sasa?
Nipo tayari.
Basi Mungu atakufanyia hivyo.
Asante Bwana Yesu.
Utakuwa na lugha mpya, Utakuwa na kauli mpya, na wote walio upande wako watakusikia.
Mpya. Oh. Amen.
Yesu anasema kama mnataka hawa watu wasipige kelele,
Sawa.
Mnayo mamlaka ya kuamuru, lakini baba yangu aliyenituma katika zamu yangu atakuwa na uwezo wa kuyainua hata mawe yapige kelele juu yangu.
Sawa. Yesu Oh yes. Sawa. Mawe. Oh yes.
Na mimi nataka nikuvike hiyo mamlaka kuanzia leo.
Wewe
Kama wamenyamazishwa watu wa kuleta taarifa nzuri, habari nzuri kwa ajili yako, Mungu ainue mengine.
ndio, Aya.
Mungu anyanyue mawe.
Waje.
Mungu ainue mawe yaseme.
Aya. Waseme, waseme. Oh.
Kama kuna watu wameshajazwa taarifa mbaya zinazokuhusu wewe, maombi haya ya kufunga yanaenda kuinua mawe.
Sawa. Sante.
Wale ambao hawakuwa kwenye listi, hawakuwa kwenye hesabu, hawa mmefaulu kuwageuza mioyo yao, mkawapa mioyo ya mawe, mkawapa mioyo migumu, mkawapa mioyo ya wanyama.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini majira yaliyoamriwa na Mungu yanapotimia, hata kama watu wamegeuzwa, wamenyamazishwa, Mungu atainua wengine, Mungu atanyanyua wengine.
Aya. Ndio. Waje. Aya.
Ninaamuru wateja wengine wanyanyuliwe. Ninaamuru watu sahihi wengine wanyanyuliwe.
Amen.
Ninaamuru watu wa agano lako wainuliwe.
Ndio.
Huko studio mngetembea muone nini kinachoendelea huku ndani.
Yes. Yes.
Mungu anataka kuinua watu. Nazungumza hivi kwa sababu namba 2 ni namba ya mtu wa agano lako.
Amina.
Hauelewi.
Amen.
Mungu anaweza kutuma mtu atakayekupa mkono wa shirika.
Sawa. Oh yes.
Wengine wanakujeruhi, wengine wanakugeuka, lakini Mungu atakutumia watu ambao hawatakugeuka tena.
Amen.
Ambao wanajua ya kwamba wameletwa kwa ajili yako.
Ndio.
Na wakisha kusaidia kile Mungu amewatuma, wataondoka.
Oh yes.
Wataondoka.
Oh yes.
Waje wasije. Lipuka, sema njoo.
Njoo.
Piga sema sauti, sema njoo.
Njoo.
Inua sauti, sema njoo.
Njoo.
Imekuwa.
Oh. Wewe.
Kwa kijana huyu Bwana wakafaulu.
Oh yes.
Na baba akaona siwezi kushindana na mtoto.
Oh yes.
Kama vile Mungu alivyosema, moyo wangu hauwezi kushindana na mwanadamu. Kwa sababu yeye ni nyama.
Amen.
Na moyo wake, mawazo yake kila tokea ujana wake ni mabaya.
Oh yes.
Akampa sehemu ya mali yake.
Amen. Oh yes.
Biblia inasema alipofika kule mtaani, kumbe wamemwandalia makahaba.
Sawa.
Wakaanza kumbadilisha mpaka mitindo ya kuvaa.
Hapo.
Sema amina ya raha.
Amina.
Wakaanza kumuonesha namna ya matumizi ya fedha.
Ndio.
Kula starehe.
Oh yes.
Hana baraka ya kuzungusha uchumi uzaliane.
Amen.
Hana baraka ya kuongezeka kwa sababu kwa baba yake hakuondoka kwa baraka.
Oh yes.
Alienda kwa mabavu. Huku nyumbani, Bwana wewe unatupangia. Tupe, sinipe tu sehemu ya mali inayoniangukia.
Yes.
Naomba huyo dada njoo.
Asante Bwana Yesu.
Huyo anayetoka huyo.
Asante Bwana. Asante.
Sehemu ya mali inayoniangukia.
Amen.
Yule baba akampa.
Amina.
Sema amina nzuri zaidi.
Amen.
Akampatia.
Oh yes.
Baada tu ya kumpatia akakutana na makahaba.
Amina.
Wanajua kulamba.
Hapo
Wakamlamba. Pesa zote zikayeyuka.
Oh yes.
Akawa muhitaji,
Oh yes.
hana nguo tena.
Yes.
Akatafuta kazi kibarua, akakutana na mtu anafuga nguruwe.
Oh yes.
Hakuna hata zizi la ng'ombe wala la mbuzi.
Hapo.
Nguruwe.
Hapo.
Nguruwe ni kati ya wanyama ambao ni najisi katika maandiko matakatifu.
Amen. Amina.
Ndio kwa maana unapokuwa katika hali ya kufunga hairuhusiwi kula nyama ya nguruwe ama ya bata ama ya sungura ama nyama ya samaki ambao wasio na magamba.
Sawa. Oh yes. Amen. Amina, amina, amina.
Ukiwa kwenye maombi special. Lakini ukiwa hauna jambo linakukabili ambalo linahitaji maombi serious, unaweza ukala tu. Wala kitimoto oye.
Oye.
Manake mmenikodolea macho kama vile mnataka kunigeuza kitimoto mimi ni kitu gani?
Yes. Hapo.
Ruka juu sema nakataa. Kitimoto ni nyama nzuri.
Amina.
Lakini unapokuwa kwenye jambo serious na Mungu, usile.
Oh yes. Asante Baba kwa neno. Yes.
Una maombi ya kuongea na Mungu.
Sawa.
Una maombi ya kupambana na maadui, vita ile ambayo ni serious.
Amen.
Usile nyama ya nguruwe.
Amina.
Ukishamaliza ndio sasa unaweza ukafanya nini? Ukala, utaendelea tu.
Oh yes. Amen.
Wakati umeshamalizana na maadui zako.
Oh yes.
Sema amen.
Amina.
Sasa nguruwe tafsiri yake katika Biblia ni wapagani.
Amen. Yes.
Nguruwe ana tabia, hachagui mtoto.
Hapo.
Akizaa mtoto wa kike akamlishalisha akanenepa, anamgeuza kuwa mke wake.
Oh yes. Yes.
Nguruwe huyo ni sawa na mbwa.
Amen.
Ndio wanyama najisi ambao unaona Yesu anasema mbwa ameyarudia matapishi yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugalagala kwenye matope.
Amina.
Nguruwe aliyeoshwa manake ni mpagani aliyomwamini Yesu akatakasika.
Sawa.
Alafu baadaye akarudia tena upagani wake.
Asante Baba kwa ufunuo. Yes. Yes. Yes.
Mbwa ni mchawi.
Amina.
Anayeweza kubweka bweka, sema amina ya dhati.
Amina.
Wote tabia zao ni moja.
Oh yes.
Tabia zao ni moja.
Amen.
Ana uwezo akazaa watoto tena akawageuza. Mbwa dume hawezi kujua huyu ni baba yangu ndiye aliyenizaa.
Oh yes.
Amini, ni mtoto wangu niliyemzaa.
Oh yes.
Na mbwa hana jua, hana usiku.
Amen.
Zinaa anafanya mchana peupe.
Amina.
Tena akifanya kuna namna fulani huwa ananasiana, anapita pita tu mtaani hivi, tena wanaokota na kwenye madanguro hata
Yes.
mashimo ya takataka yale.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Na wala haoni aibu.
Amen.
Wanaweza kuja kwenye kikosi cha watu wamenasiana huku, huyu anaangalia huku, huyu huku.
Yes.
Wanavuta huyu, huyu anavuta huku, wala aibu hawana. Zinaa.
Oh yes.
Roho ya zinaa.
Amina.
Sema amina ya radi.
Amen.
Asema akaenda ashiriki kula maganda na nguruwe.
Oh yes.
Manake alirudi kwenda kushiriki na wapagani.
Amina.
Kula makombo.
Amina.
Makombo ni mabaki ya vyakula vinavyodondoka kwenye nyumba za watu wa staarabu. Ndio maana Yesu anasema siwezi kutoa chakula cha watoto nikapatia mbwa, na wala siwezi kutoa lulu nikapatia nguruwe.
Amina. Yes. Amen.
Unajua kumpa lulu nguruwe, nguruwe hajui lulu.
Hapo. Yes.
Anaweza kuiona, anafukunyua fukunyua, anachotafuta tu ni chakula. Lulu anakanyaga, anafanya nini?
Oh yes.
Ni sawa na wale unaowazawadia mazawadi kutoka madhabahuni.
Yes.
Kumbe yeye mwenyewe ameimba tu nyimbo kama msanii wa dunia, hajaokoka.
Amen.
Hajui na namna ya kuzawadiwa zawadi na Mungu.
Amina.
Anaenda kutangaza ametolewa kafara. Ni kupatia lulu, unapatia lulu nguruwe.
Amina.
Ukimpa mtu asiyejua moyo wa kutoa,
Yes.
yeye mwenyewe si mtoaji.
Amen.
Kwa hiyo hana elimu na utoaji.
Amen.
Ukitoa manake unataka Mungu akubariki.
Amina. Yes. Yes. Yes.
Kama una elimu hiyo, wewe ni mbwa tu na ni nguruwe tu.
Kabisa.
Na umepatiwa lulu, kwa kweli unaweza ukaikanyaga kanyaga.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yesu mwenyewe alikataa. Mwanamke mmoja alimng'ang'ania Yesu, akamwambia siwezi kutoa chakula cha watoto nikapatia mbwa. Mwanamke yule akamwambia hata mbwa wana uwezo wa kula makombo yanayobaki kwenye meza za bwana zao.
Yes. Amina.
Yesu akasema hii ni imani kubwa sana.
Oh yes.
Ikabidi amsaidie yule mama na mtoto wake.
Amen.
Sema ameni na Yesu akubariki.
Amen.
Kikubwa unapojua ya kwamba wewe uko kwenye mfumo wa tabia za mbwa ama za nguruwe, badilika.
Sawa. Asante, asante.
Muombe Yesu nibadilishe, mimi sio mpagani tena.
Amina.
Mimi sio mshirikina tena.
Amen.
Mimi siwezi kuabudu mizimu tena. Nimeacha vyote, nimegeuka kukufuata wewe.
Vyote. Amen.
Moja kwa moja unapoteza sifa za kuwa mbwa ama kuwa nguruwe ambao ni wapagani.
Yes. Amina. Asante Bwana Yesu.
Anashiriki makombo.
Amen.
Angalia kwenye maisha yako.
Oh yes.
Hivi una baraka binafsi ama unaishi kwa makombo yanayodondoka kwenye meza za matajiri?
Hapo. Tafakari, tafakari, tafakari.
Kuna lugha nikitumia zinaweza kuwa kali.
Ni kweli. Yes. Yes.
Kuna watu hawawezi kutengeneza baraka binafsi. Ni mpaka ajiriwe, apimiwe mshahara.
Amen. Ndio.
Hayo ni makombo.
Amina. Yes.
Manake ni fungu analipata bosi wako, alafu wewe ndio anakupimia.
Sawa. Kipimo. Yes.
Hayo ni makombo.
Amen.
Ukiwa na baraka binafsi, hata ukifungua genge lenye kuuza nyanya na vitunguu, Mungu atabarikia kazi ya mikono yako.
Sawa. Ndio. Ehe.
Utatoka kwenye genge utaingia kwenye supermarket.
Aya. Oh.
Ukiwa na baraka binafsi, ukaanza cha kupika mama ntilie, Mungu akibarikia kazi za mikono yako, utatoka kwenye chumba cha mama ntilie, hoteli ya mama ntilie, unakwenda kumiliki hoteli ya nyota 7.
Ndio. Ehe. Yes. Oh, oh. Yes.
Baraka za Mungu utajirisha, wala hazichangamani na huzuni.
Amina. Amen.
Sema amina, Yesu akusikia.
Amina.
Nasema sema amina na Yesu akusikia.
Amen.
Mungu ana uwezo wa kubadilisha kutoka kwenye mvuvi wa samaki ukawa mvuvi wa watu.
Oh yes. Amina.
Mungu anayo hiyo baraka.
Anayo.
Kuanzia leo pokea hiyo baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kutoka kwenye utumwa na kuwa mfalme.
Ndio.
Kutoka kwenye laana na kuingia kwenye baraka. Kutoka kwenye giza na kuingia katika nuru.
Ndio. Hey. Oh.
Hawaitikii.
Wewe.
Kutoka kwenye upagani na mpaka kuitwa baba wa mataifa, mama wa mataifa.
Ndio. Ay, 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 ay. Oh.
Pokea hiyo neema ya kugeuka na kutokurudi tena nyuma.
Napokea.
Piga sauti, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Inua sauti, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Hapa kuna jambo la familia.
Amina. Yes.
Familia isiyokuwa na baraka.
Oh yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Familia isiyokuwa na baraka, adui anaweza kuwapindua pindua watoto wako kama anavyotaka.
Kabisa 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 kabisa.
Una watoto wako kadhaa, wanaokusikiliza ni wachache, lakini wengi hawakusikilizi.
Amen. Oh yes. Yes.
Wengi hawafuati maelekezo.
Ni kweli kabisa.
Wengi hawana nidhamu.
Ndio.
Na hii inakuashiria kwamba hatima zao zitakuwa mbaya. Kwa sababu ukishaona mtoto wa kike hakutii, uwe na uhakika hawezi kwenda kumtii mume wake.
Sawa. Kabisa kabisa.
Akishindwa kumtii baba yake, hawezi kumtii mume wake.
Oh yes. Hawezi.
Mtoto wa kiume akishindwa kumheshimu mama yake mzazi na kumsikiliza, hawezi kwenda kumsikiliza mke wake.
Ndio. Amina.
Kusimama kama baba katika familia.
Oh yes.
Mungu akupe neema juu ya watoto wako.
Amina.
Na yakomboe masikio yao ya kusikilize.
Amen.
Na sio kukusikiliza wewe tu, na kumsikiliza Mungu. Desturi aliyokuwa nayo baba huyu mmoja, ilikuwa ni desturi ya kumtegemea Mungu.
Sawa. Amina.
Ndio maana yule kijana alipoanza kushiriki na nguruwe, akasema ni shida gani? Ni bora nirudi kwa baba yangu.
Baba yangu.
Na nikirudi nitamwambia nimekosa mbele ya Mungu na mbele yako.
Oh yes.
Wa kwanza nani? Mungu.
Oh yes.